Naam, e bwana, kama ilivyoada, moja kati ya wadau wakubwa sana wa mziki wa Bongo Flava, huyu hapa si mwingine bali ni OSTAZ JUMA na MUSOMA. OSTAZ JUMA na MUSOMA bwana, tunajua kabisa kwamba amekuwa akizungumzia vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa akimkosoa DIAMOND Platnumz na kumsifia Harmonize. Hicho ni kitu ambacho kiko wazi ukipita katika mitandao ya kijamii au kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, basi obviously utakuwa unafahamu kwamba OSTAZ JUMA amekuwa na hiyo tendency ya kumsema sana DIAMOND, kumkosoa DIAMOND, na sio DIAMOND pekee, lakini pia hata members tofauti tofauti katika lebo hiyo ya WCB amekuwa akimsema Zuchu, DIAMOND na wengine wengi tu ambao wanafanya poa katika lebo hiyo, lakini pia amekuwa akizungumzia mazuri ambayo anayoyaona ambayo yanafanyika na Harmonize. Umeona bwana. Sasa tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni bwana, katika uzinduzi wa Wasafi Festival, baada ya DIAMOND kutangaza kwamba kuna ujio wa mwaka huu 2024 kwa upande wa Wasafi Festival, tamasha limerudi bwana kwa mwaka huu na linaanza kutumbuizwa mnamo mwezi huu huu wa tisa, yani kuanzia mwezi huu Septemba tamasha linaanza kufanyika na wameamua kuanza, na nilishaelezea hiyo issue kwamba wameamua kuanzia wapi na listi ya wasanii imeshatangazwa, lakini katika speech ambayo alikuwa anaitoa DIAMOND, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend zaidi ni kuhusiana na ndoto zake yeye mwenyewe. DIAMOND ameamua kuziweka wazi kwamba katika maisha yake kwa stage ambayo sasa hivi amefikia, ana ndoto mpya ambayo ni kubwa sana, na ndoto hiyo bwana nadhani inaweza ikawa ni ndoto ambayo wavulana wengi sana wanayo duniani. So hiyo pia imekuwa ni ndoto ya DIAMOND Platnumz kwamba anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Yani anataka kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwamba yeye ndiye awe tajiri namba moja duniani. Yani yeye ndio awe bilionea namba moja duniani, nafasi ambayo sasa hivi inakamatwa na Elon Musk. Huyu ni tech, ana tech companies tofauti tofauti, lakini pia vile vile ni mmiliki wa Twitter. Elon Musk tunajua kabisa kwamba anatengeneza magari ya umeme Tesla, anatengeneza vifaa vya kurusha watu kupeleka angani. Bwana, watu wanataka wahamie sayari nyingine kabisa, sayari ya Mars. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba Elon Musk bwana ana kampuni yake inaitwa Boring Company. Huyu jamaa ana kampuni yake ya solar power inaitwa Solar City. Lakini pia tunajua kabisa Elon Musk ndiye mtu ambaye aligundua jinsi ya kutransact pesa mitandaoni kwa kutumia kampuni yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la PayPal. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba Elon Musk ni tycoon kwenye upande wa technology companies, na ndio maana amekuwa bilionea namba moja Tanzania. Sorry, sio Tanzania, duniani. Umeona eh? Lakini ukiachana na Elon Musk kuna watu wengine kama kina Jeff Bezos, huyu ndiye aliyegundua Amazon, kampuni ya online trading. Lakini pia ukiachana na Jeff Bezos, pia vile vile yupo akina Bernard Arnault, huyu yeye ni mmiliki wa fashion company ya Louis Vuitton, Christian Dior, Versace, Gucci, hizo zote ni brandi zake. Umeona bwana, hao ndo matajiri wenyewe hao wanaoongoza duniani. Lakini pia kuna Bill Gates ambaye yeye amegundua Microsoft na kampuni nyingine kibao za software. So ukiwa kama mdau, nadhani mpaka hapo unaelewa kwamba issue ya kuja kuwa bilionea namba moja duniani sio kitu kidogo, lakini pia lazima turudi tu kwenye ukweli kwamba hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo jambo ambalo amelizungumza DIAMOND sio la kubeza, akiamua kweli anaweza akalifanikisha. So tukirudi kwenye point ni kwamba OSTAZ JUMA amekuja kuzungumzia hiyo issue. Nataka hapo umsikilize, tuko naye, nataka umsikilize alichokisema kuhusiana na hii issue ya DIAMOND kusema kwamba yeye anataka kuja kuwa bilionea namba moja duniani. Tumsikilize hapa OSTAZ JUMA, alafu tuangalie baadhi ya comment ambazo zitakuwa zimejitokeza baada ya OSTAZ JUMA kumkosoa DIAMOND Platnumz. Obviously tunajua kabisa kwamba lazima atamkosoa. Kwa hiyo tutasikiliza and then tutaangalia pia maoni ya wadau wanazungumziaje kitu ambacho amekisema OSTAZ JUMA baada ya DIAMOND kutoa speech kwamba ana plani au ndoto yake sasa hivi yeye ni kuwa bilionea namba moja duniani.
Hivi jamani, huwa mnaona raha kusema wewe ni tajiri eh? Mo Dewji hajawahi kusema yeye mwenyewe ni tajiri. Bakhresa hajawahi kusema kwamba yeye ni tajiri. Mimi mwenyewe OSTAZ JUMA na MUSOMA sijawahi kusema mimi ni tajiri. Lakini mitu mingine isiyokuwa na akili inapenda kusema mimi ni tajiri, nitakuwa tajiri wa dunia. Wewe uwe tajiri wa dunia, umesoma una nini kwanza macho yako kama mishikaki? Eh? Wewe utajiri hivyo, mbona mnaudhalilisha utajiri? Eh? Kwa nini mnaudhalilisha utajiri? Wewe unafikiri kuwa tajiri ni mchezo? Ukishasuka virasta vyako wewe uko kichwani unaona kama unaweza kuropoka chochote kile. Usijui ni bangi zinakutuma useme hivyo.
Wengine wamedata kweli kiakili, rafiki yangu. Sikutaka kusema, lakini naomba bangi zenu mwe mnazivuta vizuri, semeni nazo, eh? Hao wenyewe wazungu wanaotengeneza makompyuta, wanaotengeneza masimu, wanatengeneza manetwork manini, mabilioni mabilioni ya madola, hawajawahi kusema kwamba wao ni matajiri. Ukishapiga yale madude yako tu unasema eti nataka niwe na hili nitakuwa tajiri wa dunia. Unajua hela wewe?
Yeah. So huo ndo ujumbe ambao ameuzungumza OSTAZ Juma na MUSOMA kuhusiana na speech ambayo aliitoa DIAMOND siku ambayo anazindua Wasafi Festival. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kuweka hapa comment zao. Nataka nikusomee pia comment ambazo tumekutana nazo baada ya OSTAZ Juma kuzungumza hayo aliyozungumza. Kuna mtu hapa anaitwa Official Matipwili TZ anasema kwamba Bongo bana, watu wanachukia hadi ndoto za watu. Umeona eh? Huyo amekuja ku comment hivyo. Kuna comment juzi tulikutana nayo, kuna mtu anasema kwamba mnambishia nini DIAMOND kusema kwamba ana ndoto za kuwa tajiri? Mnambishia kuhusiana na ndoto zake, mlilala, mlikuwa mnaota pamoja. Umeona bwana. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Icon Baby 5 amekuja amecomment anasema kwamba bwana, inawauma sana kusema kwamba kijana na hela. Kasema hivi, kama wewe unajiweza nenda mkafanye mdahalo muonyeshane nani ni nani. Umeona eh? Haya, hiyo ni comment nyingine ya Icon Baby 5. Kuna mtu hapa anaitwa Ayubu Janja anasema kwamba bwana, nilijua tu hili limekupita, kumbe na wewe pia unalo rohoni. Umeona eh? Kwa mtu mwingine amesema kwamba mbona mzee unabonga sana ise, yani unazuia hadi ndoto. Hajakwambia kwamba yeye ni tajiri, Mungu hapendi aise. Umeona eh? Kwa hiyo watu wanaona kabisa kwamba sio kitu cha busara mtu kumcrush DIAMOND, kitu ambacho alikisema, kwa sababu zile ni ndoto zake. Unabisha vipi? Zile ni ndoto zake. Hajasema kwamba yeye ni tajiri namba moja duniani, ila amesema kwamba ana ndoto za kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Umeona? Ndo anazifanyia kazi au vipi? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe utakuwa mke mwenzie Zuchu, sio bure, unamchukia kiasi hicho. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo kwenye page ya OSTAZ Juma na MUSOMA. Mwingine amesema kwamba bwana, ujumbe mubashara. Huyu anaitwa Castle Glory amekuja kuandika hivyo pia. So comment kiukweli ziko nyingi. Comment ziko nyingi kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza OSTAZ Juma na MUSOMA kuhusiana na jambo ambalo alilisema DIAMOND siku mbili zilizopita wakati anazindua kampuni, wakati anazindua tamasha lake la Wasafi Festival bwana, ni kwamba alizungumza hivyo kwamba ana plani ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani. OSTAZ Juma ametoa maoni yake hayo. Wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.